Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Diamond na vile vile inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kwamba Baba Levo kama nakumbuka alishawahi kuzungumza kwamba Diamond ana tour ya kwenda kule Marekani, lakini hiyo imefuata baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kutangaza tour yake ya Marekani ambayo Baba Levo mwenyewe alikuwa akimkandia kwamba inasuasua na ametangaza tour ya uongo. Sasa asubiri Diamond akianzisha tour yake ya kwenda Marekani na tayari ameshalipwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatimaye ni kwamba Harmonize yeye ameshatimua, amesha drop kule Marekani, amefikia New Jersey kwa ajili ya kuanza show yake ya kwanza kabisa ambayo itafanyika kule Marekani katika jimbo la Ohio, na of course ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana sasa hivi yupo huko. Sasa huku pia Dar es Salaam ni kwamba Diamond yupo na yeye pia ametangaza kwamba ana mpango wa kuanzisha tour yake. Lakini ukiachana na tour ya Diamond Platnumz, lakini kuna issue nyingine ambayo watu pia wanaizungumzia sana kuhusu Diamond ambayo yeye mwenyewe ameizungumzia hivi karibuni. Ni kwamba Harmonize of course anaenda kuperform Marekani takriban katika majimbo 17. Yani mtu mzima Harmonize Konde Boy ana show takriban 17 kule Marekani. Lakini Diamond yeye ametangaza ana show mbili. Sasa hiyo ni tofauti kubwa sana inajionyesha hapo kati ya mtu mzima Diamond na Harmonize. Yeye Diamond anakwenda kuperform Atlanta na itakuwa tarehe 8, lakini pia vile vile ukiachana na Atlanta, pia Diamond ataperform tena katika mji mwingine ambao unafahamika kwa jina la Washington DC, ambao hiyo itakuwa ni tarehe 10. Kwa hiyo hizo ndo show mbili za Diamond kule Marekani. Sasa watu wameanza kuikandia kwamba inakuwaje yeye anaenda kufanya show sehemu mbili tu wakati mwenzie anaenda kufanya show katika majimbo 17 kule Marekani, na watu wakiwa wameshaanza kumjaji Diamond na kudai kwamba kwa design moja au nyingine Harmonize basi atakuwa amemkimbiza, kwa sababu Harmonize bwana amekuwa booked katika sehemu nyingi nyingi zaidi ya yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Wakati ukizingatia nafasi hapo au namba zinaonyesha kabisa kwamba kuna tofauti kubwa sana. Sasa Diamond naye pia akaamua aposti. Ameposti kuwa ana show, sio show mbili tu ukiachana na hizo za Atlanta pamoja na Washington DC. Pia vile vile ni kwamba Diamond atakuwa na show nyingine sehemu kama vile kuanzia Ijumaa tarehe 15 na kuendelea. So Diamond ameachia listi ambayo inaonyesha majimbo mengine ambayo yeye pia ataenda kufanya show huko Marekani, ikiwemo ni pamoja na kuanzia tarehe 15 atakuwepo kule Seattle, alafu tarehe 15 hiyo hiyo atakuwepo pia vile vile Minneapolis, and then tarehe 17 atakuwa Los Angeles, and then kuanzia tarehe 22 atakuwa New York, 23 atakuwa ni Louisville, and then tarehe 24 atakuwa Arizona, tarehe 29 atakuwa Boston, tarehe 30 atakuwa Houston, Texas, and then tarehe 31 atakuwa Dallas kule Marekani. So hao ni baadhi ya majimbo ambayo naye pia Diamond ameamua ayaposti baada ya kumuona mtu mzima Harmonize Konde Boy ameshaamua kuondoka hapa nchini. So Harmonize tour yake imeanza tarehe 4 kama nilivyokuambia ni Ohio, na ataenda pia vile vile majimbo mengine yatafuata, lakini ataanza na Ohio siku ya leo, na nitakuletea pia update kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Diamond ya kwake inaanza tarehe 8, lakini bado majimbo ambayo anaenda kuperform Diamond Platnumz ni machache ukilinganisha na majimbo ambayo anaenda kuperform Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana na hayo pia vile vile nilitaka nizungumzie pia kuhusiana na kitu kingine ambacho Diamond amekiamua kukiposti au kukiweka wazi baada ya hiyo issue nzima ya battle ambayo ilikuwa kati yake yeye na Harmonize kuhusiana na hii issue ya performance za huko Marekani kuhusiana na hizo tour. Ni kwamba mtu mzima bwana Diamond yeye ameanzisha tena kitu kingine ambacho hiki kitu sio kigeni sana katika masikio ya watazamaji na wafuatiliaji au supporters wa Diamond Platnumz. Ni kwamba tumeshawahi kumuona akiwa anatumia sana hashtag ambayo inakwenda kwa jina la Swahili Nation. Tokea alivyoenda kule Marekani kwenda kuwania tuzo za BET, japokuwa akakosa na vitu vingine kama hivyo, lakini alikuwa kila akiposti anazungumzia hiyo issue ya Swahili Nation. Na ukiachana hayo ni kwamba pia vile vile hivi karibuni sasa ameamua azungumze, aweke wazi kwamba kulikuwa kuna issue nyingine kabisa ambayo inakuja, ambayo hii bwana sio kitu kingine bali ni festival ambayo inaanza mwaka huu 2021 ambayo itakuwa inakwenda kwa jina la Swahili Festival.
Hiyo ni festival mpya kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz ambaye ameanza kuipromote hivi karibuni, na hiyo ni moja kati ya latest post ambazo ameziweka kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa anapromote hiyo issue ya Swahili Festival. So ukiachana na hayo yote ni kwamba hiyo issue sasa watu wameanza kuizungumzia sana sasa hivi, imeanza kugain popularity kupitia page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kwa mfano kuna baadhi ya page wameanza kuizungumzia hiyo issue ya festival mpya kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kuhusiana na hiyo issue, wameandika kwamba bwana mkurugenzi wa Wasafi FM na Wasafi TV na WCB Label Diamond Platnumz ametangaza ujio wa tamasha jipya kabisa ambalo litakwenda kwa jina la Swahili Festival. Diamond ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka cover post ambayo iliyoandikwa Swahili Fest 2021 bila kuweka maelezo ya kina kuhusiana na tamasha hilo. Kati ya wasanii waliovutiwa na jina la tamasha hilo ni pamoja na msanii wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Balaa MC, ambaye yeye kwa upande wake ni kwamba ameachia comment hapo ambayo ameandika comment hii ni kwenye ameiweka katika hiyo post ya cover post ambayo ameposti Diamond Platnumz ambayo hiyo Swahili Fest 2021. Ni kwamba Balaa MC yeye ameandika kwamba my brother Diamond Platnumz, hii ni kubwa sana. Kwanza hata jina Fest tu tayari tumeshatangaza lugha ya Swahili, ya Kiswahili. So hayo ni maneno ambayo ameandika Balaa MC, moja kati ya wasanii wa Singeli ambao wamesupport kuhusiana na hiyo issue mpya kabisa ambayo ameamua kuiposti Diamond Platnumz. So ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Diamond anajitahidi sana kwa namna moja au nyingine kumfunika mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo ni kwamba baada ya Diamond kumaliza hizo tour zake kule Marekani, bila shaka labda hii festival itaanza. Sasa hatujajua kwamba hii festival itazunguka mabara, itazunguka wapi, yani itazunguka kwa upande wa Tanzania kama ilivyokuwa inafanya Wasafi Festival, au ndio hii festival itakuwa inazunguka nchi za nje, na ndio maana ikapewa jina hili la Swahili, kwa sababu lengo la Diamond sasa hivi ni kwamba amefocus zaidi katika kutangaza lugha ya Kiswahili. Labda atatumia festival hii kwa ajili ya kufanya performance duniani au katika mabara yaliyopo nje ya Afrika kwa ajili ya kutangaza lugha ya Kiswahili. So tunasikilizia, tutajua zaidi kuhusiana na hilo, lakini all in all hivyo ndio vitu ambavyo vime happen kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. So tumefuatilia kiundani na watu wengi sana wamesupport hii Swahili Festival, na tukumbuke tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya mambo ambayo Diamond anapenda sana kuyatumia, Swahili Nation, ambayo inasemekana kwamba hilo ndio litakuwa jina la album yake mpya kabisa ambayo inakuja mwaka huu hapa 2021. Lakini ukiachana na hiyo album, ameamua pia atangaze kuhusiana na hii issue ya Swahili Festival ambayo ita happen baada ya tour yake ya huko Marekani, kama kumjibu Harmonize kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.